Pale unapokuta huyu ni mnyama pori yuko eneo silo, unamtoa unamleta mahali katika ofisi za serikali, unaweza ukamleta na hapa kwa ajili ama ya kuhifadhiwa ama ya, anaweza wengine wanaweza wakarudishwa kwenye mbuga.
Mtazamaji, ni takriban miaka 5 tangu tai huyu ambaye anahifadhiwa katika banda hili hapa nyuma yetu aletwa akiwa mdogo baada ya kujeruhiwa huko mtaani na wasamaria wema waliamua kumleta katika eneo hili, na hapa tupo na mkurugenzi wa makumbusho hii ya elimu viumbe ya hapa Arusha, Dr. Ngereza.
Alipigwa manati akavunjika, kwa hivyo akawa amedondoka chini, basi watu wakamleta mahali hapa. Kwa hivyo tokea kipindi hicho amekuwa anahifadhiwa, anatunzwa, analishwa.
Hebu tueleze mwonekano wa huyu tai kwa mfano alivyoletwa na sasa ukoje, kuna mabadiliko yote?
Alipoletwa hapa alikuwa ni mdogo na alikuwa hawezi kuruka, lakini sasa ana uwezo, anaruka sasa, unaweza kuona anaruka. Lakini aliletwa alikuwa amevunjika bawa na mguu. Chakula chake ni nyama mbichi, kwa hivyo tunamlisha nyama ya ng'ombe au tunamlisha panya hai.
Kwa hiyo iko bajeti maalum kabisa ya huyu tai ya nyama, kwa sababu nyama ni kitoweo adimu hata kwenye baadhi ya familia hapa.
Ni kabisa analishwa, anatunzwa kabisa.
Na pengine nini hatima yake sasa?
Tutaendelea kumweka hapa kwa ajili ya kutoa elimu na maonyesho, kwa sababu huwezi tena ukamwachia akatoka.
Ziko ajali nyingi ambazo zinatokea kwa wanyama wote, hususan ndege, wanyama wa miguu minne. Kwa hiyo wanapopata ajali, sisi wananchi tuna jukumu la kuwatunza hawa, kuwachukua hao, kuwapeleka sehemu ambazo husika kama sehemu hii ya makumbusho elimu viumbe.
Vile vile tuna kobe huko nje ambao watu wamewaokota kutoka kwenye mashamba yao, wamewaleta nao wamewekwa kama sehemu ya maonyesho, kwa sababu hii ni eneo la serikali.
Nikiripoti kutoka hapa katika makumbusho ya elimu viumbe ya Arusha, ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa 1.